Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana. Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana.
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Mimi nimeshazoea haya maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa.
Wewe mkushika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.
Mimi waga sipendagi kuongea unafiki, waga mimi ni mtu wa mimi naongea ukweli. Namheshimu sana Simba Diamond Platnumz, lakini kwa hili lazima niongee ukweli. Waga, Diamond hana uwezo wa kununua ndege. Diamond hana uwezo wa kununua ndege. Gharama za ndege ni kubwa sana. Kwenye ukweli lazima nizungumze ukweli. Diamond hana uwezo wa kununua ndege.
Kijana kutoka Tandale.
Hana uwezo wa ndege, ataipaki wapi? Akapaki Tandale. Gharama za kupaki ndege pale airport pale Julius Nyerere International, gharama yake ni kubwa mno.
Mtoto wa Mzee Nyange.
Hawezi kununua ndege Diamond, hawezi kununua ndege, mtoto wa Mzee Nyange, sio mtoto nani, lakini hawezi kununua ndege. Namheshimu sana. Kwa sababu gari unaweza kulaza hata jikoni. Tuzungumzie hapa kama ndege kuna sehemu special ambayo ya kusimama ili ndege ipae, inahitaji sehemu ya wazi kiwanjani ipae, kwa sababu ndege sio kama helicopter, kama unaweza ukapaki hata uani kwako. Sheria za Nigeria na sheria za Tanzania vitu vili tofauti. Sheria za Tanzania haruhusiwi mtu binafsi kumiliki ndege, ila sheria za Nigeria anaruhusiwa mtu binafsi kumiliki ndege. Kwa hiyo ukizungumzia hivyo, ndo maana Davido anamiliki ndege, na sio Davido tu, watu wengi maarufu maarufu mabosi ni wanamiliki ndege. Hapa kuna watu wanamkwanja kuzungumzia hela Tanzania, kuna watu wana hela ndefu, lakini ndege wameshindwa kununua. Tunazungumzia labda helicopter, sio kama watu hawana hela ya kununua ndege. Watu wanazo, wanayo madola, mahela nyingi nyingi, hadi kuzungumzia pesa hapa ipo, lakini process za kununua ndege ukaweka pale, kwa sababu ndege kama ndege kuna uwanja special ambao kusimama. Anasema huo uwanja ili kusimamisha. Kwa hiyo ukizungumzia wasanii wajanja wajanja Tanzania pamoja na Diamond. Ukizungumzia wasanii wajanja janja Tanzania pamoja na Diamond, mmoja namkubali kutokana na ujanja ujanja wake, yani ujanja ujanja nampiga sauti kwa sababu ujanja ujanja na anafanikiwa kama vile ndio inavyotakiwa. Ili ufanikiwe sio kama ubweteke na mafanikio uliokuwa nayo, lazima uhangaike, uhangaike huku pite huku pite huku, uhangaike ufanye hivi ndio ili wazidi kukua. Ndio maana unaona kama huyu jamaa anakaa kwenye game muda mrefu na watu wanamzungumzia kutokana na mambo yake anayofanya ya ujanja ujanja. Ujanja ujanja mwingi.
Mondi ujanja ujanja mwingi.
Mondi ujanja ujanja mwingi. Kuzungumzia wasanii ujanja ujanja Tanzania pamoja na Mondi. Mondi ni msanii mmoja Tanzania mjanja mjanja.
Mwongo mwongo.
Swala uongo uongo ndio alisema wewe, mimi nazungumzia ujanja ujanja. Unajua wote kama tugombanishe na watu. Mimi nazungumzia siku zote kwamba unafiki sipendi. Bila kuzungumzia kwamba unafiki sipendi. Ndege atashuka naye lakini ya kukodi sio yake. Anaweza kwa sababu kukodi kwa ndege inategemea kwamba ile ndege unakodi kwa muda gani, unakaa nayo masaa mangapi au unakaa nayo siku ngapi au mwezi mangapi. Kwa hiyo kama yeye akikodi ndege akikaa nayo wiki mzima au mwezi mzima, wewe unaweza kusema yako, lakini sasa yeye kutokana na jinsi alivyolipia kula na kana mwezi mzima au wiki mbili akirudisha, ina maana aisha wiki pale labda hapo tunasema kama yake, kumbe sio yake, kutokana amekodi ndege kwa muda fulani inarudi. Aje na ndege hapa ikae pale airport, anatembea nayo ikae pale airport mwaka mzima, ndo tutajua kama ndege kweli yake, na kweli tutajua kama uongo kweli kweli, ujanja ujanja kaacha.
Kuzungumza na watazamaji pale.
Aje na ndege ikae mwaka mzima pale airport Nyerere, ikae mwaka mzima bila kunini, kama anakuja ndege ile ile anaondoka naye kwenye safari zake, inarudi, anaondoka naye inarudi, mwaka mzima inapaki pale. Lakini sio kama kuja na ndege ikae wiki sijui au ndege irudi tusione tena, hiyo itakuwa sio yake, hiyo itakuwa kakodi. Kwa hiyo akae na ndege mwaka mzima, watu ndio tutaamini kwamba kwa ndege, kwa sababu mtu mwenyewe ukimuuliza kwamba aonyeshe hati, aonyeshe sijui nini, aonyeshagi. Kwa hiyo hatuwezi tukaamini kwamba hii ni yake au sio yake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Diamond hajawahi kuonesha hati yoyote.
Kaonyesha hati gani? Alishaambiwa, walishawahi kusema kwamba na nyumba sijui mia ngapi, sijui watu kwambia mia ngapi?
126.
120. Watu kwambia onyesha hati hata nyumba moja. Mimi najua nyumba yake moja tu. Hiyo nyingine mimi najua kakodi. Mimi najua nyumba Diamond ni nyumba moja tu ya madali. Hizo nyingine mimi sijui.
Ngoma yake hii umeiona?
Hii ngoma nimeiona.
Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo nini hiyo hiyo? Jamaa nakwambia hiyo hiyo, mara kamata, mara hiyo hiyo, mara kamata.
Ngoma mzuri. Ngoma mzuri, video mzuri.
Hiyo hiyo maana yake nini hiyo?
Hivi vile ni vionjesho, vinogesho, ili ngoma ipendeze lazima uweke. Ndio maana hata kwenye ngoma za wengine utaona kigelegele kinaweka, ngoma Konde Boy kuna kigelegele. Yaani vile ni vitu tu vionjo ambao mtu uviweke mradi wa washabiki wa enjoy. Ngoma mzuri, kajitahidi. Video nimependa zaidi ni video yake ile jinsi ilivyo. Kuhusu upande wa mashairi, Diamond mashairi yake kwa sasa hivi anaimba mashairi ya kawaida.
Mondi
Mondi kwa sasa hivi mashairi yake anaandika mashairi ya kawaida sana. Ila ukitaka kuenjoy ngoma za Diamond angalia video. Video mara nyingi atumia gharama kubwa sana. Hata wewe mwenyewe ukiangalia unakuwa enjoy. Lakini kuhusu mashairi bado kwenye upande wa nini, kwa sasa hivi naona amerelax sana. Kwa sasa hivi amerelax sana Diamond.
amerizika, amerizika.
Amerizika, tuseme kurelax, amerizika au si anawapa nafasi vijana sijui, lakini kwenye upande wa mashairi atumii aumizi kichwa. Yani ili bwana hivi na hivi, ile nyimbo kama ya Utanipenda, ile nyimbo ukisikiliza mpaka leo mimi natamani unaisikiliza imelani. Yani zile ndo mashairi mazuri, nini video mzuri, ile nyimbo Utanitarejea ndo nyimbo ambazo kamwambie, ndo nyimbo ambazo zina mashairi mazuri. Zamani alikuwa anaumiza kama vile, lakini sasa hivi bwana akiamka si magodoro, sijui amefanyaje. Sasa hivyo vitu hiyo ya kawaida, hata mwanangu anayesoma chekechea anaweza kavimba vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka ubunifu. Yani Diamond ana ubunifu kwenye upande wa video, lakini kwenye upande wa kuandika mashairi sasa hivi ana relax kiukweli.
Mafanikio amemlewesha, mafanikio amemlewesha Mondi.
Inawezekana mafanikio au inawezekana labda anawapa nafasi vijana, sababu sasa hivi ana vijana wengi ambao wanahitajika watoke kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuweze jua mafanikio au labda anawapa nafasi vijana au labda ndo idea zimeishia pale, hiyo yote hatuwezi kujua. Lakini kwa sasa hivi kiukweli kwenye upande wa uandishi Diamond anayumba kidogo. Yaani nyimbo moja anaweza kurudia kitu hata mara 50, kwa hiyo inakuwa inaenda mpaka ladha yenyewe inatoka. Lakini kwenye upande wa video yule jamaa tunamkubali video zake toka kipindi hicho, video zake zinakuwa zinanyoka, anatumia gharama kubwa, ujanja mwingi anaweka. Kwa sababu ukiangalia nyimbo hata kama ikiwa mbovu, ukiangalia video yake wewe mwenyewe una enjoy.
Ukiwa nyumbani nyimbo ya Kamata ya Diamond unaweza kuangalia na wazazi wako?
Ndio anakuambia kwamba nyimbo zake yule anatumia ujanja mwingi, afu maarifa yanakuwa kidogo kutokana na vitu kama hivyo. Nyimbo zake nyingi sio kama hata tu, nyimbo zake nyingi huwezi kuangalia pamoja na bora hata mzazi, lakini kuna mkwe kama mama mkwe, sisi ambao kidogo tupo kwenye familia nini, mama mkwe huwezi kuangalia nyimbo za Diamond nyingi, huwezi kuangalia na mama mkwe.
Kamata, kamata, anachukua, anachukua, anaweka wa.
Ndio kama sio kama hata nyimbo nyingi. Nyimbo nyingi za yule jamaa huwezi kuangalia, ambao kwa mtu ambaye unamheshimu ukakaa unaangalia. Ni nyimbo nyingi jamaa hawezi. Yaani mara nyingi anaburudisha lakini saa angalii maadili. Yaani kuburudisha na burudisha lakini yeye angalii maadili. Anaangalia tu watu ambao wako vipi, mashabiki wake, lakini angalii kwamba nyimbo hii bwana unaweza kukaa familia pale watu wanaangalia, lakini yeye angalii. Yeye ni mradi kwamba bwana watu washabiki wake wamekipenda hiki kitu bali goma liende. Kwa hiyo ajitahidi kidogo. Mimi ningemshauri. Mimi katika washabiki wake pamoja na mimi, kwa sababu Diamond ni msanii mzuri, msanii mkubwa, anaimba vizuri. Ningemshauri arudie ule uandishi wa zamani ule, arudie tena, akae akitoa nyimbo, asake kutoa nyimbo leo kesho, sijui kesho kutwa sijui nini, akae hata miezi miwili au miezi mitatu asitoe nyimbo, lakini akitoa nyimbo iwe nyimbo zile, nenda kamwambie sijui utanipenda, nitarejea. Yaani nyimbo ambayo ukikaa unazisikiliza unaona kama nyimbo ina ujumbe fulani. Mimi nyimbo ikiwa mzuri na baada ya masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Yani mbali kama ukumpandisha na ongea masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Ni sababu nikidownload ndio nakuwa siendi YouTube, sinayo kwenye simu. Nitakuwa naiangalia tu kwa sababu mimi nyimbo ikiwa mzuri, si download nyimbo ikiwa mzuri na kama masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Masaa mawili matatu msanii wote ukitoa nyimbo mzuri tu ujue kwamba masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Masaa mawili masaa matatu naenda YouTube. Kwa hiyo ndio hivyo. Ajitahidi kidogo kunini kama zamani. Sio shabiki wake bado tuna miss. Tunataka ngoma kali. Hizi ngoma za nini nini hizi sisi tushazichoka hizi. Tunataka muziki mzuri, sisi tunapenda muziki mzuri. Aachane na mambo ya makelele makelele. Aimbe muziki. Aachane na mambo ya makelele, aimbe muziki.
Neno moja kwa Mondi. Neno moja kwa Mondi.
Neno moja kwa Mondi, naomba kwamba asibweteke na mafanikio. Mafanikio bado sana, kuna anataka asibweteke, afanye vitu vikubwa zaidi ya hapa sasa hivi. Washabiki wake bado tunamhitaji. Tupo washabiki wake bado tunamhitaji na tupo. Akitoa kitu kizuri tutamsupport na akitoa kitu kibaya tutazungumza kama sisi mashabiki wake, kwa sababu bila sisi yeye asingekuwepo. Sisi ndo tulikuwa tunahudhuria kwenye show zake.
Da Live nini anakuja parachuti toka kipindi hiko nini, kama unakumbukia show zake kubwa alikuwa anafanya Da Live mpaka akajifanya pale anakuja na helicopter sini. Sisi tulikuwepo toka miaka yote tunamsupport mpaka leo hii tupo. Kwa hiyo akitoa muziki mzuri sio Mondi tu. Msanii wote akitoa kitu kizuri tutakusupport. Akitoa kitu kibaya sisi tunakwambia, kama ukikasirika kimpango wako, ila sisi ndo mashabiki zako, sisi ndo tunasikiliza nyimbo zako. Sababu unapotoa nyimbo huwezi kutoa nyimbo ukasikiliza wewe nyumbani kwako peke yako na familia yako. Unatoa nyimbo mradi mashabiki wao tuzisikie, ndo pamoja na sisi. Sababu ukiangalia kwenye simu yangu nyimbo 5, 6, 10 za Diamond zipo. Kwa sababu kama ningekuwa kama simtakii mema nisingekuwa nazo. Kwa hiyo ukizungumzia washabiki wake pamoja na mimi, ila na neno moja ukizungumzia afanye kazi kwa bidii, asibweteke. Asibweteke, afanye bado sana. Bado tunamhitaji kwenye game. Tunamhitaji kwenye game miaka 20 tena ijayo mbele tunamhitaji. Kwa afanye kazi kwa bidii, asibweteke.
Shukrani sana.
Asante.
Jina nani mzee?
Mimi naitwa Legend, Zungu Legend.
Zungu Zungu Zungu.
Zungu Legend.
Pamoja sana.
Fresh. Kama kawaida.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Haki ya Mungu.
Ndio hao kina Diamond nje huko kuvaa vieleni, mtoto wa kiume ana
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Joni mnipe tano, nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Sikia sana. Yeyo, bwana sana tu.
Mtu anakuambia Feruzi umepotea, Feruzi umepotea wewe. Wewe unavyokuwa unasikia haya maneno unatafakari vipi?
Sasa mimi nimeshazoea hayo maneno kwa sababu mimi sipotei kwa sababu ukiangalia
Muziki bila uchawi unalipa.
Wewe mkishika hii mic bila uchawi. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, ni msanii wa Bongo Flava. Kweli jamani, naomba nianze upya. Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia
PTV Tanzania.
Unaangalia PTV Tanzania.